Hakuna nabii anaweza akabeba ujumbe wa kusema fulani atakufa, rais atakufa, sijui nani atakufa. Huyo sio Mungu. Mungu ni wa upendo. Hata tukikuuliza leo, okay, atakufa, nini kitamuua? Na Mungu amekwambia ni nini? Maana kama Mungu kweli una uhakika Mungu amekwambia, tukakuita tukakaa na wewe, utuambie huyo Mungu alikwambieje, alikwambia ili asife afanye nini na nini kilifanyika na ilikuwaje, tutagundua ni njaa tupu unazo. Mtu anayetumwa na Mungu na anayeambiwa na Mungu lazima awe na adabu, awe na maadili, awe na heshima. Mungu sio Mungu wa vurugu, Mungu sio wa kuua. Wako watu wamefanya mabaya kuliko kiongozi yoyote ndani ya nchi yetu. Wako maraisi wameua, wamefanya mabaya mpaka sasa, wa nchi zingine wamefanya mabaya mengi kuliko ndani ya nchi yetu. Huwezi kutuambia kwamba Tanzania ndio kuna ubaya kuliko dunia nzima, kuliko nchi zote zinazotuzunguka. Huwezi kusema kwamba Rais Samia amekuwa mbaya kiasi hicho, hakuna hata jema, mpaka muwe mnapewa unabii wa mabaya mabaya mabaya. Hapana. Kama una Mungu ndani yako, tamka mazuri. Kama kuna ndoto zako za njaa zimekujia, omba. Tunajua wengine ni kwamba mmetumwa tu mkaseme hivyo na wanadamu na watu wasiompenda Rais Samia. Ninachozungumza hapa leo ni nini? Nazungumza kwamba tuwe na upendo, tulipende taifa letu, tupende nchi yetu, tumpende rais wetu, tuombee mema. Vyombo hivi vya usalama ambavyo mnavidharau na kusema vibaya, vyombo hivi ndio Mungu anavitumia kusababisha amani, utulivu na usalama wa nchi yetu uendelee kudumu. Sasa mkianza kuonyesha kipindi hiki cha uchaguzi, mnaanza kuonyesha na mimi nimeambiwa na Mungu, ni mimi nimeambiwa na Mungu, nimetumwa na Mungu, na kuanza kubeba agenda za wanasiasa na kuziingiza kana kwamba mmekuja ni manabii. Please, mpendeni Mungu kwa mioyo yenu yote na mkubali Mungu akae ndani ya mioyo yenu. Kazi kubwa tulionayo watu wa Mungu sasa nchini ni kuhakikisha kwamba tunaiombea nchi yetu amani, utulivu, na uchaguzi huu uende kwa amani kabisa na utulivu, na nchi yetu ibaki kuwa salama hata baada ya uchaguzi. Tumuombee rais wetu, amefanya mengi mema, msiangalie tu mabaya, msiangalie haya mambo machache ambayo yanaonekana labda kuna mapungufu fulani. Tusiangalie hayo, angalieni na mazuri yaliyofanyika, kwamba nchi hii tumeendelea kuwa nchi ya utulivu, tumeendelea kuwa na amani. Amani ndio kitu cha msingi kuliko kitu chochote. Wako watu wana mabilioni ya hela lakini hawana amani. Wako watu wana kila kitu lakini hawana amani. Unapokuwa na amani, hata ukala ugali na mchicha, unakula na unakuwa na afya njema na unajisikia vizuri. Lakini nataka nikwambie, unaweza ukawa na kila kitu, ukawa na utajiri wa hali ya juu, lakini mmesahau mwaka 94 mimi na rafiki zangu wafanyabiashara wazuri tu wakubwa waliacha mali zao na kila kitu kule nchini Rwanda, wakatembea na miguu tena bila hata malapa, wakakimbia miaka hiyo ya 94. Vita ni mbaya. Acheni kusema liwalo na liwe sijui nini. Wewe mwenyewe utakuwa wa kwanza na hutasaidika. Omba, kama ni nabii, kama ni mtumishi wa Mungu, sema kweli kwa moyo wako wote. Mambo ya kuongea tunaoongea midomoni mwetu alafu ndani ya mioyo ni tofauti. Mambo ya kusema nampenda huyu, nampenda rais, nampenda serikali, lakini unachokifanya ni vitu tofauti kabisa. Ninawaomba, wakati huu ni wakati wa utulivu, kufanya maombi. Tuombee tume ya uchaguzi, tuombee viongozi wetu wa nchi, tumuombee rais wa nchi, tuombee vyombo vya usalama ili viweze kutulia na kufanya kazi yake kwa maadili waliopewa na taaluma waliofundishwa, na sisi tuendelee kukaa kwa amani. Uchaguzi ni nini? Hata bila uchaguzi bado tunatakiwa tuishi kwa amani. Na uchaguzi huu unakuja na unapita. Huu uchaguzi sina maana ndio mwisho wa taifa letu. Sasa hivi nimeanza kuanza kushangia, nashangaa sasa hivi zimeanza chokochoko, vitu vidogo vidogo, kila mtu, hata maana wengine ni watumishi wa Mungu, ni kweli sawa, ni watu wameokoka, mtu yani siku mbili tatu hata harufu ya bangi haijaisha bado umemjua Mungu juzi, Unakuja na unabii wa ajabu ajabu na vitu vya ajabu na ndoto zako za njaa, eh? Naomba tafadhali viongozi wote wa dini nchini na hasa wale ambao mimi ni mwenyekiti wao, napozungumza mwenyekiti wa PPFT, yani Pentecost Pastors Fellowship Tanzania, wale wachungaji wa ushirika wetu wa Kipentekoste Tanzania, huu ni wakati wa kumwombea rais wa nchi, kuiombea vyombo vya usalama vyote vya ndani ya nchi yetu, tuiombee tume ya uchaguzi ili mambo yaende vizuri, haki itendeke na twende kwa amani na utulivu. Mungu awabariki. Tukae mbali na siasa, lakini tubaki kwenye kazi yetu ya kuliombea taifa, kuombea vyombo vya usalama, kuombea tume ya uchaguzi. Hiyo ndio kazi tuliyopewa na Mungu kwa sasa. Mungu awabariki. Tuendelee kufanya hivyo, na mimi mwenyewe nitakuja kwenye mikoa yote. Sasa hivi tunajipanga PPFT kutembea kila mkoa tukiwasisitizia juu ya nguvu ya kuweza kulinda mbegu ya amani na utulivu tulionao ndani ya nchi yetu. Nitatembea mikoa yote, nitakutana na viongozi wote na wa dini zote na maeneo yote. Niko najipanga, muda si mrefu tutaanza kuzunguka mikoa yote tukihubiri habari za kuiombea amani, kudumisha amani, kuitunza amani na kuilinda amani na utulivu tulionao ndani ya nchi yetu, huku tukiombea tume ya uchaguzi ili iweze kufanya kazi yake vizuri na kwa utulivu na kwa haki, lakini pia tukimuombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu awabariki. Jina langu ni Bishop Ikongo, namba yangu ya simu ni 0752 558069. Ukipenda kutoa mchango wako kwa ajili ya kusapoti, maana tunahitaji kusafiri, tunasafiri na magari na vyombo na nini na timu kubwa. Ukitaka kutusapoti katika timu yetu, unaweza ukatuma fedha yako kama mchango wa hiari ndani ya moyo wako. 0752558069. Jina langu ni Bishop Ikongo. Mungu awabariki.